Ya William Samoei Arap Ruto ndio mimi na support. Mr. Speaker, mimi ni collaborator na collaborate kwa sababu ya maendeleo, sio kwa sababu ya sarakasi. Mr. Speaker, naenda kwa mada direct. Nataka nianze kwanza kwamba Rigathi Gachagua anasema ya kwamba wanaweza form a militia group ati wakuje kutackle rogue police officers. I want to tell Rigathi Gachagua and his people, there are no rogue police officers in Kenya. What we have in Kenya are police officers. Na wale vijana wote ambao mnafikiria kwamba Rigathi Gachagua anaweza kuwaunganisha mkuwe militias, endeni muulize wale waliounganishwa na Fred Kapondi kule Mount Elgon. Walikuwa na kikundi kilikuwa kinaitwa Sabaot Land Defense Forces under Wycliffe Matakwei. Wakafanya kazi wakafikiria wameshinda serikali. My friend, walifagiliwa, wakafagiliwa, wakaisha mpaka Matakwei mwenyewe. Sasa Fred Kapondi ako hai, militias wake hawako. Hapa Mount Kenya msidanganywe. Rigathi Gachagua anaenda kuwaacha mahali pabaya sana. Because iwapo anatengeneza militia ati vijana mkuje tupambane na serikali, wacha niwaambie, hakuna serikali ambayo itatolerate magaidi. The moment you will form any militia group, the government will deal with you sacophoniously to ensure that you will no longer exist any other day within the Republic of Kenya. Mr. Speaker, wacha niingie kwa mambo ya Sifuna. Mimi ni Mluhya. Na mimi nataka kuambia Sifuna namna hii. Wewe Sifuna, uko na macho, uko na masikio, uko na akili na umesoma zaidi kama mimi. Mr. Speaker, Sifuna, wewe huwezi jua. Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Order, order. Order, please. Order.
Mr. Speaker, yeye ni lawyer lakini category ni the same tu. Unaweza kuwa lawyer, engineer. Unaweza kuwa umesoma law, umesoma engineering, umesoma economics, lakini level inakuwa tu the same. Job groups. Mr. Speaker, nataka niambie Edwin Sifuna, wewe huwezi ona unadanganywa. Huwezi tumia tu macho, wachana na akili sasa. Macho yako tu juu unadanganywa. Kwa sababu gani niambie Sifuna anadanganywa? 2024 Wakenya walisimama wakasema wanataka Matiang'i. Fred Matiang'i akaacha kazi yake mzuri kule US akasema Gen Z wameniita, wanataka kunipatia kazi. Sasa Matiang'i atapatapa. Sasa analala kwa mikutano. Sasa Matiang'i hakuna mtu sasa anataja Matiang'i. Wakaacha Matiang'i wakakuja kwa Kalonzo. Wakasema sasa sisi tunataka Kalonzo Musyoka atuongoze. Kalonzo akakimbia kimbia hapa mara mbili mara tatu to press conference SKM, wakaachana Kalonzo. Wakamtema. Sasa kwanza wakaingia kwa mtu ambaye anaitwa Natembeya. Natembeya wakaimba imba tawe tawe tawe, wakawachana Natembeya. Sasa hiyo wameshika Sifuna. Bwana, wachana na mtoto yetu. Sisi tunawajua. Mtoto yetu mumemshika, mumsukume, mumsumbue, baadaye mtamtema, mchukue mtu mwingine. Kijana yetu amefungua paybill. Hii paybill ni yetu. Hii yetu sisi kama Waluhya. Si paybill si yenu. Pauline Njoroge ameangalia tu Sifuna tu pesa tutaka tuingie kidogo, ameresign Jubilee, akuje kuhesabu pesa yetu. Nani huwa anahesabu pesa yenu nyinyi? Paybill ya kwenu nyinyi wenyewe mnahesabingi pesa yenu. Sisi ya kwetu ati mmetutuma pale Pauline Njoroge akuje achungulie. Nilikuwa mtu wa kwanza kutuma hiyo pesa. Na ikaleta jina Uhuru Kenyatta. Nikashangaa, sasa Uhuru Kenyatta. Nikashangaa Uhuru Kenyatta ndiye amefungua hii paybill. Nasikia sasa hivi washabadilisha jina. Sijui inasoma Ed Sifuna. So Waluhya tunachezewa. Waluhya tunachezewa, amkeni. Mimi nimeambia Edwin Sifuna jana na tena nataka nirudie. Edwin Sifuna, Natembeya cannot make it to be the president. Hadi sasa George Natembeya ameshika Sifuna mkono anamwambia kuja nikupeleke ukuwe rais wa Kenya. Wapi? Nataka niambie Sifuna, mkishamaliza utoto, zile sarakasi za utoto zenye mnafanya kule Western, come back to Nairobi, simama hapo senator. Wacha ujinga. Huyu mwingine Natembeya, enda nini Trans Nzoia, simama kule ugavana. Hii ujinga yenye mnatufanyia hii ati hii sarakasi hizi, you are wasting time. Sifuna, you are wasting time. The time you are wasting saa hii, ungekuwa umefanya kitu ya muhimu. Angalia saa hii portal imefunguliwa. Saa hii watu wameingia pale digital. Wanaweka mtu. Wale wenye wanapiga kelele wakisema wao ni Sifuna hawajaweka kura yao pale. So saa hii mtu mwenye anaweza kuwa president ati ni Gachagua ama Kalonzo, sio Sifuna. Wachaneni kudanganya Sifuna. Sifuna, come back to your senses and take the right political position in this country. Thank you very much.